Au wewe vipi, mbona unataka kunielewa? Sikiliza nikwambie. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo haviwezi kunipa stress ni mapenzi. Nishakwambia sikutaki. Wewe si ulijiona kama wewe ndio wewe na hicho kigali chako, bila kujua vile vile mimi mwenyewe nina mali. Wewe unanijua vizuri mimi. Iwe majumba ninayo, ziwe pesa ninazo, miradi biashara kubwa kubwa ninazo. Kwanza ndo mtoto pekee kwa babangu, afu babangu milionea. Mimi hizo mali zake zote urithi nimeandikiwa mimi, jina langu ndo liko pale. Sasa unataka kunitishia nini? Kitu chochote nitakachokihitaji nitakipata. Iwe ni mapenzi, yaani hata kama niseme hiyo furaha yangu mimi ninunue kwa pesa nitainunua. Sasa wewe huwezi ukanitishia chochote.
Wewe mwanangu, mimi nimekupata kwa tabu sana, wewe hujui tu. Mimi mpaka nimeenda kwa waganga, nimelala makaburini kupata wewe. Ndio maana nakupigania mwanangu, sijui unanielewa vizuri. Hebu tusimame kwanza. So tunaendaenda dukani, kumbe mshacheza michezo na mama wako. Kwa hamna mpango wote na mama yako?
Hatuna.
Ah, maana tulipofika tu mama yako pale, mwana huyu analia tu, anataka anywe juisi, hauji kumuona. Lakini tumekuona mwanangu, umefurahi eh?
Sana.
Ninachokupendea hicho tu mwanangu. Unachelewa chelewa kukua mpaka nikulishe mbolea wewe. Maana vyakula ukui. Vipi mwanangu, lakini maendeleo safi?
Safi.
Unasoma?
Nasoma.
Kweli?
Ndio.
Sijakaa tinatupa tu hada. Umefaulu mwanangu?
Nimefaulu.
Shuleni unafanya vizuri kweli wewe?
Ndio, nafanya vizuri.
Sio unapoteza ada tu. Unajua Kiingereza?
Ndio.
English, unajua English?
Ndio.
I want to ask you a question.
Okay.
Nataka tikuulize swali, sawa?
Ndio.
Okay. Ndizi kwa Kiingereza inaitangwa banana. Uraiva?
Kweli.
Aya. Okay. Embe kwa Kiingereza linaitwaje?
Inaitwa ukonga.
Ukonga?
Ndio. Hey, sexy lady.
Ukonga, kwa sababu gani ukonga?
Kwa sababu ukitoka banana si unaingia ukonga.
Gongo la Mboto hapo sina mtoto. Okay. Okay, tiachane nayo. Bado tuna do you like a football?
Yeah.
Oh yeah. Unapenda kucheza mpira au opres?
Yeah.
Maana mtoto wenyewe nimekupata kwa ndondokela wewe. Mayai yote yashaisha tumboni, yai ulikuwa wewe tu. Nimezunguka kwa waganga nyanga nyingi sana. Timu inayoongoza kwa kupiga pasi duniani yaitangwa Barcelona. Mkweli sio kweli?
Kweli.
Okay, nitajie timu nyingine inayoongoza kwa kupiga pasi.
Dobi.
Dobi? Oh. Hapa shuleni wanakula visheti tu. Okay, tiachane nayo.
Alafu uliniambia nikifaulu unanipeleka beach.
Wewe mtoto mkuri ni kwenye beseni yenyewe umeshindwa kuogelea, nikupeleke beach, unataka ukawe kitoweo cha samaki?
Hamna papa kule.
Kuna papa.
Hamna papa baba.
Kuna samaki wakubwa wenye nguvu.
Hapo kule kuna watu tu.
Naona unanichanganya. Ulisema shuleni umekuwa na ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza?
Ndio.
Ilikuwaje ukawa wa kwanza? Mwalimu alikupa zawadi au alifanya chochote?
Nilifaulu lakini eti kanichapa.
Ah, walimu wanaenda kusoma, mtu ameisha darasa 7 anapelekwa shule, kakuchapa kwa sababu umefaulu. Alikuchapa?
Ndio.
Alafu umefaulu?
Ndio.
Sasa kwa nini alikuchapa sasa?
Ni hata sijui.
Hao walimu wengine bogus. Unapigaje watoto wa watu kwa sababu umefaulu? Siku nyingine akikuchapa niambie, sawa? Nitakutajia namba yangu ya simu eh?
Sawa.
Nitakununulia na kidogoli. Sawa?
Sawa.
Ehe. Ulipata ngapi mwanangu katika masomo yako?
Niliandikiwa masikio. Yeah, baby.
Walikuwekea masikio?
Eh.
Yaani walikuwekea masikio na masikio manne?
Walinicholea.
Wewe umepata buyu wewe.
Sio buyu.
Buyu ile ukiandika masikio umefeli buyu.
Sio buyu, nimeandikiwa masikio.
Masikio ndio usikii mpuje. Ah.
Yaani ukisikia cha kulisi kinazidi ndio hivi. Yaani mimi baba yake yenyewe shuleni tu nilikuwa kupata vyema haijawahi kutokea mpaka na maliza darasa 7. Kuchungulia mimi ndo nilikuwa naongoza kupiga chabo. Leo hii toto nalipata linapata masikio. Huko usijika kuna profesa atapatikana hapa, hamna cha profesa. Wala kuja kupatikana mtu atakayepata PhD wala MD hapa. Hao watoto wa kupata kwa waganga, mtu unakesha usiku na makaburini kupata watoto, matokeo yake ndio hivi. Nenda tukupeleke kibichi. Bichi ya uendi. Ah, shika. Kachukua juisi sawa? Utakikuta, kimbia haraka haraka. Kimbia! Basi hapo kishajua sijui kama baba yake. Hello. Habari.
Poa, kwema.
Ah, kwema mzima.
Niko poa.
Okay. Imi tangwa gondo gondo lile msambao lino mbuhanga mkaja kenda ukinipa miti na tenda tekisha tenda tinaenda mjanja kutafuta jinga kutumia kula kuvikuta kufa kuviacha mwanaume halali na njaa bali anachelewa kula. Malizia ngwangwe. Tulosoma Urusi ndo tunajua mambo hayo. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Leticia.
Oh, nice name. Kubaliwa. Nilikuwa niko na kimbulushuti changu hapa. Mwanangu, tulikuwa tumekaa muda mrefu na kutazama. Nilitazama urembo wako. Wewe kama malaika. Yaani kama mwanamke katika umbo kama wale wanawake waliochorwa katika gazeti, wamebinuka bidu kama mpigwa shoka la kiuno. Una kasura kazuri. Kwa kweli wewe ni mrembo. Una ngozi nyororo, hauna hata halahala, hauna chunusi, hauna vidoadoa. Yaani hata kama ungekuwa una dhambi, umekufa una midhambi top. Alafu mimi ndo malaika ninayepitisha watu wa kwenda motoni na wa kwenda peponi. Ningekuona unaenda motoni ningekwambia Leticia. Ningekupitisha chocho.
Jamani.
Ningeweka hata pazia hivi Mungu asikuone uende peponi kwa sababu yangu. Leticia. Mzunguko wangu wa damu umekuona wewe. Hizi mboni za macho hizi. Zikutazama macho yangu, mawazo yangu, akili yangu, ubongo wangu wote unakuwaza wewe. Mimi nimetokea kukupenda sana. Mapigo yangu ya moyo huwezi amini, ilibaki kidogo nidondoke kama mnazi hapo. Mapigo ya moyo yalisimama kwa sababu yako.
We. Asante.
Wanasema mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Mimi niko tayari kwa lolote. Niko tayari hata kufa kwa sababu yako wewe. Niko tayari katika mapenzi, chochote unachokiona katika dunia hii. Niko tayari kumuua hata yule mtoto. Kwanza sio kwangu, mimi nimemwokota tu.
Wewe upo tayari kufa kwa ajili yangu?
Mimi niko tayari kufa kwa sababu yako wewe.
Wale wa sumu ya panya, kunguni, viroboto, papasi kwa wadudu wale wanaotembea na kutambaa. Hata binadamu akijichanganya anaenda na maji.
Kaka, samani, umesema unauza sumu ya nini?
Sumu ya panya, kunguni, viroboto, hata binadamu akijichanganya ni dakika 0. Lakini sasa mpaka Israeli agusi hapa.
Basi njoo mara moja.
Mnapanya sana kwenu?
Panya, hapana.
Mfuge fuge paka, kwa kuna panya fugeni paka bwana.
Umesema hata binadamu inaua.
Yaani hiyo binadamu akijichanganya ni sha.
Hiyo tu dakika moja.
Oh, dakika 0. Wadudu sasa wale wakutembea, wakutambaa. Dakika 0 tu. Usijichanganye lakini ukaitumia maana tutakusahau.
Basi sawa. Kwa hiyo mani, simesema upo tayari kufa kwa ajili yangu. Basi naomba hapa sumu ili nijue kweli unanipenda.
Ha?
Ndio. Mimi nimekukubalia kwa ukunywa ili nijue kweli kama unanipenda. Si umesema inaua chap sana.
Hii ni safi kabisa, ni safi tena kwa binadamu kama huyu. Mwanzo mwisho chapu.
Basi
Sichukui hata raundi. Sichukui hata raundi. Nani mimi sikuwa na maana hiyo. Yaani katika swaga za mapenzi lazima tiwe na maneno matamu. Alafu wewe sikiliza.
si ndio?
Ziko biashara za kutembeza.
Uwezo ukapitisha sumu katika barabara kama hizi. Ndio maana watu wanafungua mafremu, mtu akiwa na mahitaji ya hizi sumu anaenda kuchukua pale, sio unatembea hivi namna hii, mtakuja kuua viumbe visivyokuwa na hatia. Shika bwana.
Sasa mimi nikuulize swali. Wewe sasa hivi usiniharibie biashara. Wacha kikubwa chukua. Maana unavyo hapo nataka kunikosesha riziki. Please. Hivi wewe babu nataka familia yangu iharibike, ilale njaa? Eh? Baada ya kusema kwamba mnichangie, wewe hata kama ukienda kufa au punguzi chochote kaka. Eh. Wewe ukubali maana si umeshapenda.
Sawa, mimi nitakununulia kaipe familia yako. Shika. Hey.
Kwa kumbe unipendi.
Fanya tu mimi nikupe tu, utaenda kuweka kwenye mboga. Na kuachia tu kama zawadi. Mimi najitolea kwenye biashara vyangu, sinaga shida.
Sawa sawa.
Mtu kama wewe. Ya, shika tu baba.
Kwenu hamna watu?
Sasa hata kama wapo lakini mimi naona wewe ni matokeo.
Kawape zawadi kama wewe mtoaji sana, au unaenda kituo cha polisi kawape zawadi.
Ila basi lakini umeniharibia biashara.
Wewe mwenyewe unataka kuniharibia maisha yangu hapa. Nani?
Wale wakunguni viroboto kunguni.
Depu. Hebu tiache masiara bwana. Unajua hata mtu anachagua kifo cha kufa. Mimi mwenzio sikuwa namaanisha hivyo. Tulikuwa tunamaanisha ya kwamba naweza sawa tikafa kwa sumu, lakini sio sumu ya panya. Sumu ya panya inawezaje kuniua? Mimi nianze kutoka mapovu kama nimekula sabuni kweli?
Kwa kumbe unipendi.
Hapana, nakupenda. Mimi niko tayari kufa lakini sio hivi. Mimi maybe ungezungumzia utipige bastola. Labda unichome chome na visu, uninyonge na kamba. Hapo nitakuwa niko sahihi kufa kimapenzi, kufa kwa ajili yako. Sio kufa hivi na sumu za panya bwana.
Basi sawa. Kuhusu hilo halina shida. Kumbe wewe unapenda kufa na bastora, uchomo chomo na visu.
Bastola, chomo chome na kisu, kifo cha kigaidi kwa hata watu akinitangaza, jamani Gondo Msambaa amekufa kwa sababu amechoma choma na visu na mapenzi.
Yaani hapo umenifurahisha.
Ngwengwe. Ngwengwe.
Basi sawa, hata kuhusu hilo usijali. Yaani kuhusu hilo usijali. Mimi mwenyewe napenda wanaume kama wewe. Yaani mwanaume anayekufa kishujaa.
Kuhusu ombi langu
Kwa hiyo kuhusu kwa mpenzi wangu usijali. Kwanza na mimi nitakupenda.
Kwa umekubaliana na swaga zangu.
Nimekubaliana na wewe, lakini sema kuhusu bastora
Yaani wakati wowote nimpigie mwenye guest.
usijali.
Oh.
Yaani muda wote. Sema nini? Kama bastora zipo, so ipo nyumbani, lakini kama kisu so, lakini usijali.
Okay, usipende kutembea nayo. Niko tayari kufa kwa vitu kama hivyo. Sio nife kwa sababu ya sumu ya panya. Sumu ya panya kuwe
Sijui tutoboe kwenye moyo pale, ili nahisi hapo ndo utakutana na jina langu kwenye mbavu au tumboni, kwa unaweza ukachagua wewe tu nitoboe sehemu gani. Wala mimi siogopi, mimi kutoboa na kutoboa kweli. Hapa sijakuwa
Bwana.
Maana sikujitoa kwa ajili yangu, kwa nini mimi nishindwe kujitoa kwa ajili yako? Mimi nitajitoa kuchoma choma ili nione kweli mwanaume ana mapenzi ya dhati kwangu.
Namshika nani? Mbona nini? Mimi kwa na maana hiyo bwana.
Jamani.
Nisikilize bwana. Mimi nakuheshimu sana. Umejielewa? Wewe silaha zote unatembea nazo wewe Mtanzania wewe.
Ndio, babangu Mtanzania, mamangu Mtanzania, mimi mwenyewe Mtanzania.
Siko radhi kuchota magonjwa ya zinaa, mimi nina familia yangu. Hebu ngoja kwanza.
Sasa nini? Wewe umesema unanipenda. Basi baby.
Ngoja bwana. Wewe acha mambo ya kipuuzi bwana.
Sasa kwani kisu kina maana?
Wewe umesikia wewe? Wewe. Wewe umesikia wewe?
Sasa mbona umekuwa mkali?
Wewe mpuuzi nini? Wewe unatembea tembea na kisu mtoto wa kike wewe umekuangaliba wewe. Wewe unatembea na kisu muda wote chani.
Sasa si ndio tumepata kazi kama unaitaka wewe. Wewe upo tayari kufa kwa ajili yako?
Mimi na mtoto wangu nasomesha, mtoto hajakuwa yule. Ada ya shule mimi sijamlipia bado, pale mtoto wenyewe anaambulia mabuyu. Bado nitoboe toboe kwa sababu ya mapenzi. Mpuuzi nini? Katoboe ukoo wako. Kwa hiyo wewe utakuota mtoboa toboa, hata kama utatoboa toboa mtu si atakuwa kama neti. Siku ya ndoa mtafunga funga vipi?
Ipo
Mtafunga mtu ana matobo kakapigwa na mabomu. Acha mule. Ukipenda pendeka fara wewe. Mwasherati mkubwa wewe.
au kisu tena kimekuwa kibaya nitoe bastora?
Watu na familia. Acha mambo ya kipuzi puzi. Hizo silaha zote ulikanazo za nini? Za nini zote hizo?
Wewe si una mapenzi ya dhati wewe?
Acha mambo ya kipuzi. Ukitongozwa kubali, sio mpaka unatoa toa silaha.
Sasa mimi nimekukataa. Wewe mwenyewe umejitolea kama mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako wewe.
Mjinga nini? Nina familia.
Mbona niambia na familia? Chizi kweli wewe.
Chizi baba yako mbwa wewe.
Nilikuchoka mibishi huyo. Mimi mbwa.
Unatembea na silaha zote hizo.
Mimi mbwa nabweka. Wo wo, kenge sasa wewe.
Na mimi kesho naenda kula mayai.
Upo.
Ungeona ningekutiatia mibisi, unajifanya unajua kupenda. Kuna mapenzi sasa hivi.
Allah. Oh ya Yesu na boye. Yesu. La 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 la. La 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 Yesu.